Sasa tutaeleza kwa kifupi sana historia namna ilivyoanza kuanzia mchakato ulivyoanza ndani ya tume, kwa sababu kwenye chama huko tulishavuka, tunazungumzia sasa kwenye mchakato wa tume. Sisi baada ya tarehe 25 kuchukua fomu, yaani kabla hapo tulichukua fomu tarehe 12, tarehe 25 tukarudisha mwezi Agosti. Baada ya kuirejesha saa 10 jioni rasmi niliteuliwa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi kuwa mgombea halali wa kata ya Jangwani. Lakini baada ya siku mbili, ambayo kimsingi kwa kanuni zile ambazo tumejiwekea, mimi sikupaswa kuwekewa pingamizi kwa sababu niliwekewa pingamizi nje ya muda. Nikawekewa pingamizi, lakini kimsingi mimi nikalijibu. Baada ya kulijibu pingamizi yakaja majibu kuwa nimeenguliwa. Lakini pingamizi niliowekewa, moja ya sababu alizoniwekea ambayo ilikuwa ni moja tu, kwenye risiti yangu ya dhamana ya udiwani ile ambayo anaandika mhasibu wa manispaa, iliandikwa Chadema, kwamba mgombea wa chama cha Chadema, ambayo kimsingi Tume ya Taifa ngazi ya taifa pamoja na mkurugenzi wa chama sisi wa kwetu pamoja na katibu mkuu walikubaliana kuwa Chadema ni kifupi cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Lakini kwa bahati mbaya kwamba mimi nimewekewa pingamizi hilo na nikainguliwa kwenye kugombea kwa nafasi ya udiwani kwa sababu hiyo ya risiti ya zamana. Lakini nashangaa msimamizi msaidizi wa uchaguzi akaniengua, ambaye kimsingi msimamizi msaidizi wa uchaguzi hawezi kukuengua bila kushauriana na msimamizi msaidizi wa jimbo, ambaye msimamizi wa jimbo ndio alipaswa kutoa go ahead kuwa bwana, wewe unapaswa kurudi au haupaswi kurudi kwenye kugombea. Lakini kwa bahati mbaya hicho hakikufanyika, mimi nikakata rufaa ikaenda ngazi ya taifa. Sasa baada ya hapo kuniengua mimi na kuniwekea hayo mapingamizi ya uchaguzi, baada ya kuniengua na mimi kupeleka hiyo rufaa kwenda ngazi ya taifa na kupeleka kwa Dr. Wilson Mahera, ambaye kimsingi kwa sasa mimi naona hakuna haki ambayo ya msingi tunaweza tukaipata, kwa sababu kumbe hata rufaa yangu ile niliyoipeleka ya mapingamizi haikufika kwa wakati, haikwenda kwa wakati kule, ni kwenda ngazi ya taifa. Wao ndio walichelewesha, lakini mimi ninazo nyaraka zote ambazo zinaonyesha tarehe na mwezi niliyopeleka na wao walivyoipokea. Wao wanadai kwamba mimi nimepeleka nje ya wakati, nimepeleka tarehe 27, nimepeleka tarehe 20, baada ya kupeleka tarehe 27 nikapeleka tarehe 29, ikiwa mimi nimepewa barua ya kuenguliwa tarehe 28 mwezi wa 8 saa 11 jioni, ambao ni muda ambao Tume ya Taifa wanakuwa wameshafunga hata ofisi. Mimi nikaitwa, nikalazimishwa, nikapewa barua, mimi nikachukua kwa sababu nikaona acha nichukue hii barua, nikajibu tarehe 29 saa 9 na dakika 31 nikaipeleka kwa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Ilala na akaisaini, na pamoja na muda upo hapo. Leo wamekuja na kuibua hoja kuwa mimi rufaa yangu imewasilishwa nje ya muda kinyume na kanuni ya uchaguzi kifungu cha 29 cha kwanza kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2020. Uamuzi wa msimamizi wa uchaguzi ulitolewa tarehe 27 mwezi wa 8 2020 saa 9:15 mchana. Mrufani aliwasilisha kwa msimamizi wa msaidizi wa uchaguzi tarehe 29 mwezi wa 8 saa 9:15. Sasa nashindwa kuelewa, Tume ya Taifa hawa ni wasaidizi wake ngazi ya jimbo, Wameniwasilishia nyaraka hii hapa na tarehe 28 mwezi wa 8, na mimi nimewajibu tarehe 29. Leo hii naambiwa mimi nimepewa rufaa yangu tarehe 27. Ikiwa wameshajua wao kwamba walikosea kwa sababu waliniwekea pingamizi nje ya muda, lakini mimi nikajibu. Ikiwa kama ingetokea kwamba kuna mgombea anaona yeye ana uwezo wa kwenda hivyo kwamba asifuate kanuni, asifuate sheria, mimi sikupaswa hata kuijibu hii, lakini mimi nikajibu ili mradi kujiridhisha kwamba hiki kinachofanyika sio sawa. Na ndio maana mimi hata kwenye rufaa yangu sikuandika kwamba naijibu rufaa ya pingamizi ya mgombea wa CCM na wakafa aliyeniwekea. Mimi nilikuwa naweka nampinga msimamizi wa uchaguzi, alichokifanya ilikuwa sio sawa, alikuwa sio sahihi, ni nje kabisa ya kanuni. Sasa wamefanya hivi vitu pasipo kufuata kanuni za uchaguzi, na sisi kata ya Jangwani na wananchi wenzangu tutadhibiti huu uhuni kwa namna moja ama nyingine. Kumbe sisi tumeenguliwa pasipo kufuata kanuni, na hata nyaraka inawezekana hazijapitiwa. Na mimi za kwangu ni ushahidi tosha hazijapitiwa, kwa sababu wanasema zimewasilishwa nje ya muda, ikiwa mimi nimewasilisha ndani ya muda na wao waliniengua, waliniwekea pingamizi nje ya muda, hawakufuata kanuni. Mimi nimeandika barua ya malalamiko siku ile ile waliponijibu, nikaandika barua ya malalamiko, mpaka leo hawajanijibu.